Wa adhkaru lmuslimi kalimatun tayyibat, na hizi adhkar ambazo Muislamu anakaa na kuzileta ni maneno mazuri. Tas'adu ila Allahi jalla wa ala, maneno haya huwa yanapanda na kuenda kwa Allah jalla fi'ula. Unapoamua kukaa wakati ule unamtaja Allah jalla fi'ula, iwe ni subhanallah, iwe ni alhamdulillah, iwe ni Allahu akbar, iwe ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wakati umekaa hizi adhkari unazileta, unazisoma, fahamu maneno haya mazuri yanapanda mbele ya Allah jalla fi'ala. Kama qala jalla wa ala fi kitabi, kama Allah alivyosema katika kitabu chake, ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu, kwake yeye Allah yanapanda maneno ambayo ni mazuri. Sasa wakati ule unayataja yale maneno, fahamu ya kwamba maneno yale yanakwenda kwa Allah jalla fi'ala. Nenda kaangalie Suratu Fatir aya nambari 10. Fatatufu tilka alkalimatu haula al'arsh. Sikiliza balaa, yanazunguka yale maneno ya kumtaja Allah kwenye kiti cha ufalme wa Allah. Wakati unayataja yale maneno katika kumpa sifa Allah, kumtukuza Allah, yale maneno yanapanda yanakwenda kwenye kiti cha ufalme cha Allah, yanazunguka kwenye kiti chake maneno yale. Tudhakiru bisahibiha, wakati yanazunguka yanamtaja yule ambaye anayeyataja maneno yale kwa ajili ya Allah. Kama ni Muhammad, umekaa unaleta istighfarat, unaleta tasbihat, wakati ule unazileta zile, basi yale maneno yanapanda kwa Allah yakiwa yanamtaja yule ambaye anayasema maneno yale, Muhammad, Muhammad, ikiwa yanazunguka kiti cha ufalme wa Allah. Sio maneno yangu hayo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, inna mimma tadhkuruna min jalalillah, hakika miongoni mwa yale mnayokaa mkiyataja ambayo ni miongoni mwa utukufu wa Allah jalla fi ula, atasbiha, kama kusema subhanallah, watahlila, kama kusema la ilaha illa Allah, watahmida, kama kusema alhamdulillah. Ya'tifna, maneno haya yanazunguka haula al-arshi, kwenye kiti cha ufalme wa Allah. Lahunna dawiyun, hayo maneno huwa yana muungurumo na sauti, kadawiyi nahli, kama mfano wa muungurumo na sauti za wale nyuki. Yale maneno unapokaa ukiyataja kwa ajili ya Allah yanazunguka kwenye kiti cha ufalme wa Allah yakiwa na muungurumo, yakiwa na sauti, yale maneno ambayo matukufu. Tudhakiru bisahibiha, yakiwa yanamtaja yule mwenye kuyataja maneno hayo. Ama yuhibbu ahadukum an yakuna lahu, Mtume anauliza, hivi apendi mmoja wenu yawe yale maneno yanamtaja yeye kwenye kiti cha ufalme wa Allah? Au la yazalu lahu man yudhakiru bihi, au awe hatoacha kutajwa na maneno hayo kwenye kiti cha ufalme wa Allah. Nani ambaye hataki kutajwa jina lake kwenye ufalme wa Allah jalla fi'ala? Sasa wakati ule umekaa shekhe, ikiwa ni baada ya sala, ni kabla ya sala, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, ukaenda mpaka mwisho wa tasbihati zako. Wakati unazitaja zile, kumbuka zinapanda kwa Allah, kisha zinakwenda kuzunguka kiti cha ufalme wa Allah, kisha maneno yale yanakutaja jina lako kwa Allah.
Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3086. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha. Utayapata maneno haya kwa nambari 3358.